Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mbwa wa Wema watu wanazidi kuleta vitu tofauti tofauti vya kuchekesha.
Zimekuwa kama jokes, kumbe mtoto watu anaumia, mtoto wa Sepetu anaumia, eh?
Anaumia yeye.
Anaumia, anajisikia vibaya. Kwa nini mnanifanyia hivi jamani? Mbwa wangu kapotea, lakini watu bado wanazidi kunijokes. Wanaja tu na kina Binasi walikuwa ana ile mbwa yake anakuwa anamuita Tununu, Tununu, Manunu, Manunu, eti Tununu. Manunu, gauni umeweka wapi? Vitu kama hivyo. Kwa maana yake wanamtania, lakini yuko serious.
Yaani wewe unataka kumuita Tununu?
Nilikuwa naita Tununu, kumbe ni Manunu. Tununu ndo nani kweli? Yaani jina samahani bana.
Si Hamisa?
Jina limekuja Tununu.
Omba msamaha. Omba msamaha.
Samahani sana ise, samahani. Samahani sana. Kwa sababu Tununu, Tununu kumbe Manunu. Kwa nini sana? Kwa nini la utani sio jina lake official?
Lakini Tununu si jina lake la utani.
Labda Tununu yenyewe labda ni ndege tena, labda kuna mtu anafuga vindege vinaitwa vitununu. Na wao wakaamua kumuita Tununu kwa sababu ya tabia hizo ndege zinafanana za tununu.
Sasa Mwijaku bwana kupitia akaunti yake ya Instagram yeye pia ameweza kupost hapa video. Hebu tuangalie kwanza hii video ambayo Mwijaku kaweza kuiposti.
Bro, oya, umemtoa wapi huyu mbwa?
Eh?
Umemtoa wapi?
Mbwa kwangu huyu.
Huyu ni Manunu anatafutwa wa Wema huyu.
Ah, mbwa wangu bwana huyu.
Huyu ni Manunu.
Mbwa kwangu.
Huyu ni Manunu anatafutwa.
Wanunu wa nani?
Anatafutwa. Wewe nifuate milioni 2.
Hebu nipe mbwa wangu bwana.
Milioni 2. Nifuate.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, Mwijaku inaonekana anafanya sana utani bwana, anamfanyia sana Wema Sepetu utani bwana.
Au huenda akafanikisha kweli. Au ni yeye. Kwa sababu mbona huenda kuta kweli ni yeye Mwijaku. Unajua, afu nilikuwa nawaza hata mimi kwamba endapo huyu mbwa atapatikana kwa mtu mkubwa, kwa mfano hata Mwijaku, hata nikimokota mimi huyo mbwa nampeleka kwa mtu ambaye hata mwanangu sikia, nampeleka hata Lavalava, mwanangu Lavalava, peleka huyo mbwa kwa Wema. Unajua Wema atakupa hela, aweza hata akakuhisia umemuiba, atakupa hiyo hela, lakini nikimpeleka mimi atanidhulumu, atasema nilikuwa nimeiba, atapelekwa polisi. Kwa hiyo ukimpeleka wewe tunagawana milioni moja moja fresh. Kwa hiyo hata Mwijaku mfano ndo amemwokota Mwijaku, hela anapewa kabisa live. Labda tu amue tu kumhurumia yeye mwenyewe, sema basi tu da Wema nakuachia tu hiyo hela, nipe tu hela ya usumbufu ya maji hata shilingi 50,000. Lakini ukiokota ndugu yangu unapelekwa polisi, umeiba, mwizi, ulivamia, ulibomoa geti. Kwa hiyo anatakiwa hiyo mbwa apeleke mtu mkubwa mwenye jina lake, naye pia asema huyu kweli aweza akachukua. Mfika apika hata Imedi PhD bwana, mbwa wako bwana huyu hapa. Unafikia ataambiwa kama umeiba, ataambiwa kweli bwana, atakuwa kweli amemwokota tu sehemu, nimekuta kwa vijana wanamchezea kule bwana, ikabidi niwanyang'anye. Kwa ndo hivyo.
Da.
Wewe wanda kweli Mwijaku anaweza kama amemwokota.
Hamna, ni uchekeshaji tu.
Kwa hiyo wanaamua kufanya hadi wanaamua kurekodi kabisa nani, wanachukua video kabisa, yani kwamba umbwa kumbe bwana Tanzania hatuna habari.
Sasa Mwijaku akaja akasema kwamba deal done jamani, wacha nifuate 2 milioni zangu. Anasema kwamba mbwa nimemkuta Msata kwa mzee Mashavu alimuiba.
Amemkuta Msata.
Kwa mzee Mashavu.
Alikuwa amemuiba. Bana.
Pia anasema kwamba Manunu ndugu yake Manara.
Wapeleke kwa Wema.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo Manunu kapatikana sio? Kwa sababu kwamba wai uchukue huo unga. Kwa sababu kwamba wewe nimecheka jamani wi. Mwingine anasema kwamba deal done ese.
Mambo yamekamilika. Mambo yamekuiva. Na lakini haijapatikana bana.
Lakini jamani ile sio wake, yani ni vichekesho tu vya ni kama vile ambavyo wamefanya Billnass.
Wasije watu binafsi, watu wasije mkafikiria kwamba hii yani ningejua mkairisha kumtafuta. Endeleeni kumtafuta, hajapatikana. Na watu wanasikilizia wengine, labda dili itapanda, itatoka kwenye milioni 2 mpaka kwenye milioni 4. Lakini mimi naamini kufikia kesho, kama leo ikishinda haijapatikana na kesho haijapatikana, basi leo kwanza akishinda Wema anaanza kuzoea kwamba kwa nimeshapoteza. Kesho Wema anasema umbwa ndo ameshapotea, aweza kupatikana tena. Kwa atakata tamaa pia kumtafuta, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo unaweza kumleta hata wiki ijayo akakwambia sina shida tena na umbwa, na umeteseka kumtafuta. Amna, nishazoea kabisa, rudi naye tu. Unatamani kwenda kumnyonga huyo umbwa na umeteseka, au ulikuwa umemuiba unasikilizia ifike hata milioni 5 uje uilete.
Anakuambia sina shida sasa hivi na mbwa tena. Nimeshazoea, niko najihisi mkiwa jana na juzi, lakini sasa hivi nipo sawa.
Hayo nimeshanunua mwingine.
Nishazoea sasa hivi. Nimeagiza kingine kadogo. Kwa hiyo sitaki tena mbwa. Kwa hiyo wewe ule muiba au ule mchukua utakoswa kwa kumpeleka.
Huyu hapa mwingine akaja hapa, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasemaje? Huyu anasema kwamba Mwijaku umempata Tununu au umempata Manunu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku kumbe mpo mapacha.
Wewe mshikaji wewe unaona wanafanana sana hizi.
Unafanana na Mwijaku.
Wanafanana, atakuwa ndugu yake. Anamwambia tufanye hivi tunaweza tunatengeneza hela.
Mwingine sasa kwamba wewe mbavu zangu jamani. Kasa kwamba DC kama DC, brother, fact zako zipo sahihi kabisa. Watu wanamkubalia kwenye fact.
Kwa pointi zake zile anazoandikaga. Anaandikaga madini. Mimi napenda sana kusoma pointi zake za mambo ya mahusiano. Huwa anaandika vitu konki sana, anapataga madini marefu sana nikisoma pale nasema da safi sana. Kuna watu ambao napenda kuwafuatilia kina Mwijaku kwenye masuala ya mahusiano. Lakini mambo mengine mimi huwa napita tu nasema nikishasoma tu hapa ni nini mapenzi, sema hapa hapa natulia. Mapenzi nasoma sema da Mwijaku ana madini, yuko vizuri.
Kwenye mapenzi.
Yuko vizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba muulizeni kama ni yeye Manunu, asijakuwa amemfananisha.
Wamuulize kama anaitwa Vanilla.
Wema Sepetu anasema ukikutana naye muite Vanilla.
Muita tu Vanilla au Manunu ataitika. Mbwa na majina mawili afu yote anayajua majina yake.
Wewe mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana jamani. Hadi Mwijaku.
Hadi Mwijaku ameingia kazini. Sio njaa, hali ngumu sasa hivi. Sio njaa tu yani, hali haieleweki. Hali tete.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba Manunu wetu jamani, kwa sababu kwamba tangia Ferguson aondoke vichwa vyenu vipo vizuri sana. Ana maana gani?
Tangia nanili
Kwamba tangia Ferguson aondoke.
Ruge maisha yako anamaanisha.
Okay. Sasa kwamba Manunu hana adabu, kumbe jana alitoroka kaenda kwa baba yake Idris Sultani bila kuaga kwa mama yake. Kweli?
Aenda kwa babake.
Idris Sultani.
Jamani watu wana mambo. Kwa hiyo babake ni kwa kweli kwa ni mpenzi wake. Kwa amemwacha mama kaenda kwa baba. Haya bana, nimeona Disney kabeba kambwa kadogo. Watu wanasema kama Nunu. Wewe ndo wako kama Nunu kipindi bado kadogo. Kipindi bado ana mahusiano na Wema Sepetu. Sasa unajua.
Okay. Huyu hapa mwingine akasema kwamba da Mwijaku. Watu bana na mambo ya ajabu hii dunia. Kwa sababu kwamba Manunu gauni liko wapi sasa Manunu? Kwamba Manunu amepatikana ila gauni hana.
Gauni hana. Amelipeleka wapi?
Huyu anasema kwamba namtafuta mwanaume mwaminifu, ninakaa Mbezi Kimara. Kama uko tayari basi njoo.
Tutakuja. Hawa wanatafutaga followers yao sijui yani, wanachanganya. Tafuta followers yao ndugu yangu, sio watu, sio waaminifu hawa.
Sasa kwamba sina la kuongeza jamani, nimefurahi tu kwa video. Da, bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.